Kwa majina naitwa Mwanahamisi Omary, ni mchezaji wa Simba Queens. Namshukuru Mwenyezi Mungu tumeingia Dodoma jana usiku. Kwa mujibu kikosi kizima kiko vizuri na tumeendelea mazoezi leo, siku ya leo mazoezi ya mwisho kuelekea katika mchezo wetu wa kesho. Naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na benchi la ufundi kwa ujumla wametufundisha ambacho kinapaswa kutufundisha ili kwenda kufanyia kazi ndani ya uwanja. Naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutaenda kupata matokeo.
Okay. Labda kwa upande wako tunaona umecheza ndani, umecheza timu ya taifa na unaendelea kucheza timu ya taifa, lakini pia umepata experience ya kucheza nje ya nchi. Labda tuambie kwa upande wako wewe, unahisi wachezaji wa Kitanzania hasa kwenye timu za wanawake wanakwama wapi kwenda kucheza timu za nje?
Mimi nasema kwa upande wa kwetu Tanzania, isitoshe kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu tuna vipaji kwa wa kike na wa kiume. Inachotufanya labda hatufikii malengo yetu ni zile nafasi za kupata labda kutafutia wenzetu. Ukiangalia wa Afrika Magharibi wengi wanabebana. Yaani wanapopata nafasi, mmoja labda akapata nafasi, ichukulie kama mfano Opa akapata nafasi au Aisha Masaka au Singano, wanaangalia zile sehemu ambazo kunahitajika, wanamuita mwenzao mmoja na yule mwenzao akipata nafasi anamuita yule mwingine, ndio wenzetu walichokuwa nacho kile. Ukiangalia kwa nyingine wenzetu ambao wana manage wazuri, wana manage, ndio kitu kinachowasaidia. Ndio maana unakuta ukiangalia kwa wenzetu na wachezaji wengi ambao wako nje, na hisi ni kitu ambacho hicho wenzetu ndio walichokuwa wamejaliwa.
Labda kuna hiki ambacho tumeona wamekuwa wanaenda na wanarudi pia. Labda sababu ni nini? Ni mazingira au kuna kitu kingine ambacho kinasababisha wachezaji hasa wa hizi timu za wanawake wanarudi?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, nimekaa Morocco miaka miwili na nusu. Ukimwona mchezaji anarudi si kwamba kashindwa labda au kuna kitu kimemkwaza, na ukiangalia nje pia kuna changamoto, na changamoto ni kubwa saa nyingine tofauti na nyumbani. Labda mtu akisikia unachezea nje anajua kuna huyu karudi kwa sababu labda hajui karudi kwa sababu kitu gani. Kuna changamoto nyingi sana ambapo mpaka uzi control uzieze pia inachangia, lakini mimi naamini pia inachangia pia kutokana na sijui niseme ni nini, lakini si kwamba mtu akirudi kwamba kuna kitu kimemfanya arudi kwamba kashindwa, hapana.
Kwa upande wako wewe, labda ni jambo gani ile ambalo lilitokea hata ukiwa Morocco ukasema kikweli mimi nakata tamaa, natamani hata kurudi Tanzania. Maisha ya kule nimeshazoea, ni nyumbani, bora nirudi nyumbani, nitajipanga, nitarudi upya.
Hapana, mimi nimecheza Morocco takriban timu mbili tofauti tofauti. Kila timu nimecheza mwaka mmoja mmoja, na ukiangalia katika timu zote nilocheza ilikuwa sio mimi ni wao. Tulikuwa tunashindana labda kwenye tumewekeana labda kwenye maslahi ndio tulikuwa tunashindana mimi na wao. Lakini ukiangalia kwamba mimi ndio nilikatisha mkataba. Yeah.
Okay.
Yeah.
Tutegemea ukirejea tena nje.
Inshallah kwa Mwenyezi Mungu akijalia, bado na mkataba na Simba na bado naitumikia Simba. Nikipata chance hiyo itawezekana tunaweza tukaenda.
Kwa Simba ni kuna wachezaji ambao unawaona wakienda nje na ni wakina nani?
Kwanza nizungumzie kwa upande wa ligi kwanza kwa ujumla. Ligi yetu imekuwa ni ligi nzuri na ligi bora. Ili kupatikana mchezaji iende nje lazima kuwe na ligi bora ambayo nzuri. Simba wamewekeza kwa upande wa wanawake na ukiangalia na kila mtu anaona, alafu ukiangalia ndo kinaleta upinzani wa mkubwa kwa sababu ya uwekezaji wa Simba Queens ulivyowekezwa. Ukiangalia wamechukua msimu mara tatu mfululizo, wamekwenda klabu bingwa, wamefanya vizuri, wamekuwa nafasi ya 4. Kwa hiyo kila mmoja hapo sasa hivi anatamani naye afikie kama Simba. Ndio ugumu wa ligi ulipokuwa fanyaje, ulipokuwepo. Lakini naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, dhamira na malengo tutafikia kwa kile kitu ambacho tunachokihitaji sisi. Sisi malengo, Simba, benchi la ufundi kwa ujumla, wachezaji, sisi tunahitaji kuwa machampion. Naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atatufanikishia na tutafika malengo yetu.